Haleluya, praise God. Bwana atukuzwe. Ni nafasi hii nzuri nimekuja tusemezane, karibuni tutiane moyo katika neno la Bwana. Siku ya leo nimesikia tutubarikiwe na neno la Bwana, na kabla sijaleta neno la Bwana, wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii na kushukuru kwa sababu ya neno lako umetia ndani ya moyo wangu. Wacha Mtakatifu napoliachilia kwa watu wako, ikawe la baraka, ikazae Jehova, ikalete tumaini juu ya huyo msikilizaji. Asante maana wewe ni mwaminifu. Achilia Roho Mtakatifu katika jina lako safi Yesu Kristo mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen. Thank you Lord. Kwa hivyo nafasi hii nimeleta hili neno ambalo Bwana ametia ndani ya moyo wangu, nikasikia tutuhimizane ya kwamba kataana na roho ya Labani, kataana na roho ya Labani, na ni lazima Labani aniache niende. Siku ya leo ni kwamba ambia Labani akuachilie, ambia Labani akuache utoke uende. Haleluya! Haya ni maneno ambayo Yakobo aliyomwambia mjomba wake Labani. Mnaelewa vizuri sana story ya Yakobo. Yakobo wakati alipotaka kupata mke aliambiwa aende katika nchi ya mjomba wake ili akapate mke kule, na alipofika kule kuna baadhi ya mambo ambayo yalimpata ambayo ni wakati niliposoma ile neno nikapata ni ufunuo kubwa ya kwamba Yakobo alipitia mateso, alipitia mambo mengi. Kwanza wache tusome kichwa cha ujumbe kuhusu niache Labani niende. Labani niache niende. Nasema kwamba katika kitabu cha hiyo Mwanzo, Genesis chapter 30 verse 25 inasema ya kwamba ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Haleluya! Kwenda kwa Yakobo katika nchi ya katika kwa mjomba yake, haswa sana mawazo yake na akili yake alijua kwamba ni kwa sababu ni mtu wa jamii atamhifadhi na amweke maisha mazuri. Lakini alipofika kule kwa Labani, mambo yakambadilika, mambo yakaenda kizungumkuti, yakaenda opposite. Haleluya! Kitu cha kwanza wakati niliposoma neno la Bwana na nikapata ufunuo kuhusu huyu Labani na Jacob ni kwamba Labani roho yake ni ya kutumikisha. Kuna mara mingi unaweza pata umepata kazi ama unafikiria umeenda mahali fulani ufaidike, lakini unapofika kule unatumikishwa. Ndio utakaribishwa, lakini baadaye unatumikishwa. Roho ya Labani, kataana na roho ya Labani. Roho ya Labani ni ya kukutumikisha. Kwa mawazo yako na akili zako utaona ya kwamba ni it's okay, napata pesa, lakini unapata ya kwamba kazi ambayo unaifanya si kazi ya kawaida, ni kazi ya kutumikishwa. Kuna mahali ukisoma hiyo story ya Jacob anasema ya kwamba alitumikishwa, kazi niliyokufanyisha, kazi niliyokufanyia ulinitumikisha. Alifanyishwa kazi ya utumwa. Roho ya Labani ni roho ya utumwa. Mara nyingi unaweza fikiria kwamba unasaidika, lakini ni roho ya utumwa. Kwa hivyo siku ya leo, jambo la kwanza ni kwamba unapokatana na roho ya Labani, jambo la kwanza ni kukatana na roho ya utumwa, roho ya kutumikishwa, haswa wale ambao tunafanya kazi katika nchi za Uarabuni. Kweli tumekuja kutafuta kazi, lakini ukiangalia mara nyingi sana kazi ambazo tunazozifanya ni kazi za utumwa, tunatumikishwa, tunapitia hali ngumu, ndio upate ushilingi, unapitia mambo. Halo, unapitia hali ngumu, unajikuta unasema ya kwamba hata kama ni pesa ndio, lakini sasa kazi ambayo unafanya ni kazi ngumu, kazi ya utumwa. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kufunua macho ya kwamba usione hiyo kazi unafanya ni kazi nzuri, ni kazi ya utumwa. Hiyo ni roho ya Labani, roho ya Labani. Haleluya, tuache tuendelee. Jambo la pili ni kwamba roho ya Labani inakubadilishia your original blessings. Haleluya, mnajua vizuri Yakobo baada ya kufanya kazi alipoenda akapata msichana, ndio Labani akamwambia kwamba ufanye miaka 7, na baada ya kufanya miaka 7 Labani akabadilika. Imagine, akabadilika, akambadilishia zile original blessings zake, akamwambia hapana, si Raheli ni Lea. Kwa hivyo unapokatana na hii roho ya Labani, juu ya kwamba jambo la pili ni kwamba ukatane na roho ya kubadilisha original blessings. Ambia Mungu kuanzia leo, Na kataana na roho ya Labani, roho ya kunibadilishia my original blessings, roho ya kunibadilishia kile kilicho changu ni lazima nikipate katika jina la Yesu Kristo. Unapoomba na uendelee kusoma ile neno ya kwamba ambia Mungu akusaidia kwamba kataana na roho ya kubadilishiwa your original blessings. Labda Yakobo hakuwa na otherwise, kwa sababu unajua ako kwa mjomba yake. Definitely tunapatanga kwamba watu tunafanya kazi, hauna option, hakuna vile utarudi kwenyu, lazima huyu mtu atakulipia ndege, lazima ndio urudi kwenyu. Unapata anakwambia, oh, ongeza contract, oh, tulielewana hivi, ah, si hivi. Unapata tu wengine wanafinyiliwa baada ya contract, mtu anakataa, anakwambia sikukatii tiketi. Haleluya! Hiyo ni roho ya Labani. Watu ambao mnafanya kazi katika nchi ya Uarabuni, fungukeni macho. Ndiyo mnakuja kufanya kazi, sijakataa, lakini mjue kwamba ni roho ya Labani inatuandama. Roho ya Labani inatuandama. Hiyo ni kitu inatakana mfunguke macho, mwambie Mungu akuondolee hiyo spirit. Jambo lingine ambalo nilipokuwa nikisoma neno la Bwana nikapata ufunuo ni kwamba unapokaribia huyu Labani ako na spirit ya wivu. Wakati ambapo anabarikiwa anasikia wivu, ako na wivu. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umeona wewe mwenyewe unafanya kazi, umeandikwa kwa mwajiri wako, wakati ambapo unaanza kubarikiwa unaanza kusikia wivu. Hii ilitokea kwa Yakobo wakati ambapo alimwambia kwamba basi chukua hizi ng'ombe ama hizi kondoo ni zako. Kondoo za Yakobo zikaanza kuongezeka. Labani akaanza kusikia uchungu, akaanza kusikia uchungu. Na mara nyingi unapata kwamba hata ukiajiriwa, mdozi wako anapoanza kuona unang'ara, unakuwa smart. Hii kitu nimekiona sana haswa katika nchi za Waarabu, mahali penye tunafanya kazi. Mdozi wako anapoanza kuona kwamba yeye unang'ara, unafanya nini, anaanza kukusikilia wivu. Na ndio unapatanga ya kwamba hao watu watakangi uvae vizuri, hawataki ukuwe smart, unatumikishwa, unafanyishwa kazi ngumu, haulali, kuvaa ni shida, hata mtu kukununulia nguo, hata hiyo uniform yenye yako hiyo uvae iraruka ukishonanga. Hiyo spirit, hiyo ni roho ya Laban, hiyo ni roho ya Laban. Mpendwa, nataka ufunguke macho, wewe ambao unafanya kazi popote pale unafanya, kama unapitia hii hali, jua kwamba that is the spirit of Laban inakuandama, na ni lazima uambie Bwana ya kwamba Laban lazima akuachilie uende katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo ni la mwisho ni kwamba anakufanya uwezi mtumikia Mungu. Halo, hii naye nilisikia tukubarikiwa. Ni kwamba tunaona ya kwamba Laban alikuwa na miungu. Wakati ambapo alikuwa anatoka, msichana wake akaimba miungu, kumaanisha kwamba Laban hakuwa anamtumikia Mungu wa kweli, alikuwa anamtumikia miungu. Na ni kweli unapata ya kwamba tunapofanya kazi huku haswa sana, hata kwa wadozi wako unapata ya kwamba mtu akuruhusu uende uabudu Mungu. Aya, kwa mfano hawa watu wenye tunafanya kazi katika nchi za Waarabu huku Gulf, kumwabudu Mungu ni ngumu, tunafinyiliwa, tumewekewa limitation. Unatamani kumwabudu Mungu, unatamani kuomba, unatamani kufanya kitu, lakini umefinyiliwa huko, umewekewa limitation. Unapata kwamba hata kama ni kuomba utaombea kwa nyumba, kwa room yako, na hata huna hiyo sauti ya kuomba, na hata wengine hata kupata hiyo nafasi ya kuomba ni ngumu, kwa sababu labda unalala na familia, kuomba inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo mpendwa, roho ya Laban ni roho mbaya sana, inakuzuilia usimtumikie Mungu wa kweli. Hata kama unafanya kazi unapata pesa, lakini hiyo spirit inakufanya uweze ukamtumikia Mungu. Unaona ya kweli, napata pesa, lakini kumbuka Biblia inasema kwamba tutafuteni ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Kwa hivyo mpendwa, sijasema ni mbaya, lakini unapofanya kazi mahali penye unaona ya kwamba unafinyiliwa kumwabudu Mungu, jua ya kwamba ni roho ya Laban. Roho ya Laban inamfanya kwamba uishi chini ya madhabahu yao, hataki ufanye umwabudu Mungu. Kwa hivyo Yakobo ilipofika mahali akasema, hapana, ni lazima nirudi kwetu nikamwabudu Mungu wangu, Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Isaac. Kwa hivyo mpendwa, ni wakati wa kuambia Mungu ya kwamba maisha ambayo maisha ya kufinyiliwa, maisha ya kuteseka, maisha ya kuhangaika, maisha ya kutumikishwa, ambia Bwana, hiyo ni spirit ya roho ya Laban. Na lazima Labani akuachilie hiyo roho ambayo imekuandama kwa muda mrefu ya utumikisho. Umebadilishiwa nyota yako, umebadilishiwa baraka zako. Unapofanya hii unapata kwamba si vile, labda ulisoma kazi ambayo unafanya si ile yenye ulisomea. Ni kwa nini? Ulibadilishiwa nyota yako, ulibadilishiwa original blessings na roho hiyo ni roho ya Labani. Kwa hivyo mchana wa leo, wacha Mungu atusaidie mimi na wewe ya kwamba Maisha ambayo tunayeishi, jiangalie, jiite kama mkutano ujiangalie. Je, naishi maisha ile yangu? Naishi maisha gani? Hii ni maisha gani naishi? Unapojiangalia utajikuta ya kwamba huenda labda unapitia hali ambayo Yakobo alipitia. Alifikiria anaenda kwa mjomba wake kubarikiwa na kumbe ni kwenda kutumikishwa miaka 20, imagine. Miaka 20. Baada ya kupewa hata watoto, baada ya kupewa hizo mali alizopewa, alimwambia mtumikie tena miaka ingine 6. Mpendwa, wacha Mungu atusaidie na atufungue macho ya kwamba tutoke katika hii roho ya Labani ya kujiona ya kwamba, na hata mara nyingi nikakumbuka nikaambia Mungu anisaidie kwamba usitafute msaada kwa mwanadamu. Ni heri uambie Bwana akupatie direction, akupatie mwongozo jinsi utakavyobarikiwa. Wakati mwingi wacha kuenda kutaka msaada kwa watu, utaenda kuishi chini ya madhabahu yake na hautajua. Huyu mtu labda atakufinyilia, atakufanyisha kazi, atakuweka kwa maisha ambayo labda ungeishi, ambayo si mapenzi ya Mungu. Mchana wale wacha Bwana atusaidie mimi na wewe ya kwamba tuambie Bwana akatuondoe katika roho ya Labani, na ni lazima Labani aniachie, akuwache utoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana atusaidie ya kwamba tutoke katika hii roho ya Labani, roho ya mateso, roho ya kufikiria kwamba tunasaidiwa na kumbe ni kutumikishwa, na kumbe huyu Labani anatumia nyota yangu, nyota yangu. Unasikia wakati ambapo Yakobo alipokuwa katika kumfanyia kazi, vitu zake ziliongezeka. Ukisoma hiyo Genesis hapo 30:29-28 utasikia kwamba mali ya Yakobo iliongezeka, ya Labani iliongezeka. Ni kwa nini? Kwa sababu ya nyota ya nani? Ya Yakobo. Wakati ambapo Labani aligundua kwamba Yakobo ako na nyota, ndio alimbadilishia nyota, alimbadilishia original blessings zake, aone kwa sababu alitaka Lea, wacha endelee kufanya kazi. Akaendelea kufanya kazi na kumbe nyota yake ndio ilikuwa inatumika. Mchana wa leo Bwana atusaidie ya kwamba tusiishi chini ya anga ya Labani tena, tusiishi chini ya maisha ya Labani tena. Ni lazima tutoke ili Bwana akatubariki, ili Bwana akatuingishe katika original blessings zetu, ili Bwana akatutetee katika maisha yetu, ili tukamwabudu Bwana katika nchi zetu. Mungu wa amani akubariki unapoambia Bwana akuondoe katika roho ya Labani. Amen. Barikiwa. Shalom. Be blessed.